Na bila shaka na tukiachana nao tutakatunda moja kwa moja mahakamani. Kumbuka kwamba uvutaji wa sigara umekuwa ukipewa ilani ile kwamba vuta, lakini uvutaji wa sigara utakuwa unaathiri afya yako. Ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tunazungumza na Walter baadaye ili aweze kutueleza kuhusiana na hicho. Lakini hivi sasa kumbuka pia kule mahakamani, kumbuka kuna kile kisa cha mfungwa ambaye ni Julius Wambua kilichoangaziwa kwenye kipindi cha Barnamiji ya Gerezani kwamba mzee alikuwa anapelekewa shutuma za kwamba ameweza kumbaka bintie. Bintie naye akaja akasema kwamba mama ndiye alimwambia kwamba abadilishe kitendawili aseme kwamba ameweza kubakwa. Wambua akaweza kuangaziwa katika runinga. Leo hii tutakatusubiri tuweze kuangalia endapo mawakili wake wataweza kuridhisha mahakama aachiliwe huru au la. Zuia Walter tayari yuko mahakamani, uweze kutueleza tu kwa sasa hivi ni kwamba kesi inasikilizwa na kukoje?
Mahakama ya rufaa bila shaka imeweza kutolewa uamuzi na jaji anayeongoza jopo hilo William Ooko kuweza kutupilia mbali kesi hiyo ya Julius Wambua. Hivyo basi inamaanisha kwamba Julius Wambua ataendelea kutumikia kifungo chake gerezani. Utakumbuka kwamba mwaka 2011 aliweza kupatikana na hatia ya kumdhulumu mtoto wake kimapenzi, na baadaye mtoto huyu ambaye aliweza kudhulumiwa alikuja baada ya kuhitimu miaka 18 akaweza kusema kwamba kitendo kile hakikufanyika, akidai kwamba ilikuwa tu mpango wa mamake ili kujinufaisha yeye mwenyewe. Kwa hivyo kupitia hayo yote, Julius Wambua aliweza kuwakilisha ombi katika mahakama ya rufaa akitaka ule uchunguzi ama ushahidi mpya uweze kukubaliwa katika mahakama hiyo na ule kifungo chake kiweze kubatilishwa. Lakini baada ya kusikiliza ombi lake, mahakama ya rufaa imeweza kutupilia mbali. Na sasa tunaungana na wakili wake ili aweze kutuelezea baada ya uamuzi huu wako na njia mbadala zipi ikiwa wataweza katika kufika katika mahakama ya juu kabisa ama mahakama ya upeo kuweza kutaka ombi lao liweze kusikilizwa tena, au ikiwa wako na njia zingine za kuwakilisha ombi la kikatiba katika mahakama ya Milimani ama mahakama nyingine kuu. Wakili, karibu sana.
Naam, shukran.
Bila shaka ombi lako limeweza kutupiliwa mbali na mahakama ya rufani. Je, kuna njia gani nyingine ambayo uko nayo ya kuweza kuwasilisha ombi lako?
Naam, kwanza kabisa mahakama imepeana uamuzi na imekataa rufaa ya Bwana Julius Wambua, lakini hiyo haimaanishi hapo ndio imefika mwisho. Sheria imekubalia kila mtu ambaye hajarithika ama hajakubaliana na uamuzi wowote kukata rufaa. Na kwa kawaida kutoka kwa mahakama ya rufaa kuna ile Supreme Court of Kenya ambayo inaweza kusikiza rufaa yoyote ambayo imetokana na uamuzi wa mahakama ya rufaa. Jinsi nyingine, na ukiangalia historia ya hii kesi ni ya kwamba bintiye Bwana Wambua alikuwa ametoa ushahidi ya kwamba yale ambayo alikuwa ameeleza katika ile kesi ya kwanza ambapo Bwana Wambua alipatikana na hatia hayakuwa ni mambo ya ukweli. Sasa kisheria, Court of Appeal ama mahakama ya rufaa, wakati ambapo inasikiza rufaa ya pili, huwa inashughulikia zile tunaita points of law, na hayo mambo yalikuwa ni mambo ambayo yanahusiana na ukweli ama facts. So the Court of Appeal hakuna vile ingekubali kusikiza huo ushahidi. So hii ni kumaanisha ya kwamba hii kesi imeamuliwa bila huo ushahidi kutiliwa maanani, lakini sheria imetukubalia. Ukiangalia Article 50 sub article 6 ya katiba yetu imekubalia mtu yeyote ambaye pengine alikuwa amepatikana na hatia na amepata ushahidi mpya kupetition High Court akiuliza ya kwamba kesi yake isikizwe upya, na hii ni kumpatia nafasi ama kupea mahakama nafasi ya kuamua hiyo kesi kama imezingatia facts zote ama ushahidi wote. So kuna hizo namna mbili ambazo tutashauriana pia na Bwana Wambua na wakili mwenzangu Bwana Mwema, tukubaliane na tuone ni jinsi gani ambayo tukifuatilia inaweza tupea haki kwa njia ambayo inafaa.
Na kufikia sasa inamaanisha kwamba Wambua atabaki gerezani ama kuna ombi lingine ambalo mtaweza kuwakilisha ama kuwasilisha mahakamani?
Kwa sasa kwa vile mahakama imekataa hiyo rufaa, inamaanisha kwamba Bwana Wambua atasalia mahakamani na ule uamuzi, yes, atasalia korokoroni, na ule uamuzi wa mahakama ya chini ambao ulikubaliwa pia na mahakama ya juu ama High Court Ndio unasalia kwa sasa. So kifungo bado inaendelea, haijatupiliwa mbali.
Pengine tuelezee sababu moja ambayo jaji ama jopo hilo la majaji watatu uliweza kuegemea katika uamuzi wao wa kutupilia mbali ombi lenu.
Kwa kawaida wakati ambapo unafanya rufaa kuna zile sababu ambazo unapeana ni kwa nini unapinga ama haukubaliani na ule uamuzi. Na kwa hii kesi jambo la kwanza lilikuwa ni kuhusiana na ile process ambayo kwa kawaida tunaita fair trial, na kulikuwa na madai ya kwamba Bwana Wambua wakati kesi ilikuwa inasikizwa hakupewa nafasi ya kujitetea vizuri, in that hakuwa na zile stakabadhi za washahidi ambao walikuwa kwa hii kesi. Mahakama baada ya kuzingatia mambo yote imesema ya kwamba hakukuwa na prejudice yoyote kwake Bwana Wambua, na imepata kuamua ya kwamba haki zake za kimsingi hazikukiukwa, in that yeye mwenyewe kwa hii process yote wakati ambapo kesi yake ilikuwa inasikizwa haku raise ama hakuleta kwa mahakama hilo jambo, na pia aliendelea, na wakati ambapo alikuwa anakuja kotini akiulizwa kama alikuwa tayari kuendelea, alikuwa anahakikishia mahakama ya kwamba yeye alikuwa tayari kuendelea.
Alikuwa tayari. Naam, asante sana wakili. Naam, hivyo ndivyo mambo yamekuwa katika mahakama ya rufani, na kwa sasa ni kwamba Wambua ataendelea kutumikia kifungo chake gerezani, na vile vile kuna kesi zingine ambazo tunaweza kufuatilia katika mahakama kuu, kesi ile ya Tob Cohen ambapo mshukiwa wa pili aliweza kushtakiwa na mashtaka ya kumuua Tob Cohen. Kwa hivyo leo ni uamuzi, tutajua ikiwa Peter Karanja ataweza kuachiliwa kwa dhamana au la. Na kurudisha studio.